Na hii ni UhondoTV na kuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Mkuu wa wilaya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabiri Shekimweri amewaasa vijana wawe mstari wa mbele kujikita katika siasa ya uchumi. Amesema hayo wakati alipofanya uzinduzi wa baraza la kwanza la Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM katika wilaya ya Dodoma mjini, ambapo amewataka vijana kuisemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Katika uzinduzi huo, viongozi mbalimbali wameshiriki kwa njia ya simu, akiwemo katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM Taifa Bwana Kenan Kihongosi, pamoja na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini.
Mkaamua kuwa kilichosemwa na viongozi wote walioongea kabla yangu, wasemaji wa serikali, chawa wa mama. Mkiamua kufanya hivyo, hakuna mtu wa kubeza kazi kubwa nzuri inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa. Haipo. Lakini la pili, mtafanya sehemu ya pili ya kazi yenu, kutusaidia kwenye serikali. Sawa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama, sawa ni mkuu wa wilaya na kanisani, ndio all that. Lakini siwezi kuwa kwenye kata zote 41 kwa mara moja, inawezekana? Siwezi kuwa kwenye mitaa 222 kwa mara moja, inawezekana? Kule mpo nyie. Kwa hiyo brother and sister, kama kuna mradi hauendi, kamati au ya siasa ya ngazi husika au jumuiya ikafanya ziara na kuona kuna changamoto, taarifa hiyo msikae nayo vifuani. Taarifa hiyo ifike kwenye ngazi ya wilaya, kama unaituma kwa message, kama ni barua ya taarifa ya ziara. Hebu ukimtumia mwenyekiti hapa, mimi nipatie nakala. Kama ni message, bwana, kuna mradi hapa kujenga kituo cha afya, una miaka 10, hela hapa zinakujaga zinaliwa tu, sio? Yaani hapo wewe sio mbea, wewe unafanya kazi yako ya kutoa taarifa. Kwa hiyo tujulishane mambo ya namna hiyo ya hovyo kwenye jiji letu, tuweze kuchukua hatua ili kusudi serikali kwenye makao makuu ya nchi na makao makuu ya chama pamoja na chama chake pamoja na jumuiya zake tuwe tumesimama kama timu moja ya kufanikisha itikadi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa chama chetu wanaumia sana viongozi waliowaamini wakawapa dhamana ya uongozi. Wakishapata uongozi wanawatelekeza wanachama. Naomba mjielekeze kwenye safu hii mpya ya uongozi. Baadhi yenu wengine wamerudia kwenye nafasi zao. Yaliyopita si ndwele, uchaguzi ulishakwisha. Sasa hivi tuna mwenyekiti huyu mmoja wa jumuiya yetu ndugu Shabani, na katibu huyu mmoja Bwana Ngongi, na mbunge wetu Anthony Peter Mavunde huyu mmoja. Hebu siasa zingine kwanza zisimame kidogo, au sio? Kwanza tufanye nini? Tupige kazi kwanza. Huo muda wa politics utafika. Ukifika tutaupa nafasi yake. Ukiisha tutafanya nini? Napiga kazi. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza, tujielekezeni kufanya siasa za kisayansi. Hatuwezi kuwa na kampeni na uchaguzi na makundi ya uchaguzi na mvurugu za uchaguzi Januari Disemba, miaka 5 ya safu ya watu. Ukishaisha itoshe, walioshindwa kubali matokeo waunge mkono wenzao, pigeni kazi. Wale waliogombea nataka niwahusie, kama kuna namna nzuri ya kuonyesha wewe una maturity ya kisiasa, una ukomavu wa kisiasa, na ninakwambia ni mtaji kwenye safari yako kwenda mbele, ni pale ambapo unashindwa kwenye uchaguzi, unakubali kushindwa, unasimama hadharani kumpongeza aliyoshinda na unampa mshirikiano wakati wa uongozi wake na watu wanakuona. Mimi nakwambia wewe umeweka mtaji mkubwa sana kwamba wewe ni kiongozi mzuri. Uongo au kweli? Jielekezeni kwenye safu yako na kwenye mabaraza na vikao vingine vya chama kwenye siasa uchumi. Uchumi wa mwanajumuiya mmoja mmoja, uchumi wa vikundi miongoni mwa wanajumuiya, lakini uchumi mkubwa wa jumuiya yenyewe. Mheshimiwa viongozi, Tuna mikopo kwa vijana mifuko karibu 17 ofisi ya waziri mkuu. Wangapi wamekopa? Kuonyesha mkono. Halo. 1, 2, 3, 4, 5. Watu watano. Baraza lako lina watu wangapi katibu? Baraza lako lina watu wangapi washiriki? Katika watu 170, watu watano hiyo fursa wame access. Wanabaki watu 165. Twende. Kuna mikopo ya halmashauri 10%. Kwa wastani kila kota tunatoa bilioni 1 kwa makundi ya vijana ambao washafikia fursa za halmashauri. Onyeshe mkono. Mikopo ya vijana kwenye halmashauri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 165, 8, 155. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na nyewe wote ni vijana. Message yangu ishafika tayari au niendelee? Sasa wewe mwenye uliyeweka serikali madarakani na wewe tunaye kutegemea baadaye kuja kukamata dola, fursa hii inakupitaje? Tuna mikopo ya wenye ulemavu. Na maana dadangu Boke yuko hapo. Boke, ushakopa kule? Na mwenyekiti wa nani jukwaa, ushakopa kule? Gati? Pitia foundation. Wewe foundation yake. Mpigeni makofi. Iko vizuri. Kwa hiyo ipo ya wanawake na hapa wanawake mna fursa mbili. Kuna ile tu ukiwa mwanamke tu signature, maana yake unapata mkopo hata ukifika miaka 60. Lakini kwa wanaume vijana misho miaka 35. Baada ya hapo pole, nenda benki. Ingawa tunafikiria uwezekano wa kuanzisha mikopo ya wanaume pia, sio tu ya wanawake peke yao. Kwa hiyo ninazungumzia uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa miongoni mwetu, vikundi vikundi. Brother, unaweza ukaorganize hicho kitu. Na tuliongea yale ambayo ulisema unataka kusema hadharani, nikasema yaache. Moja wapo ni hilo. Nilishamwambia sehemu ya kwanza ambayo mwenyekiti wangu unaweza ukapata mileage, organize vikundi kutoka miongoni mwa jumuiya, si ndio? To facilitate hawa jamaa wapate mitaji. Na mimi ningeshauri zisitangulie kwanza fedha. Ningeshauri baraza kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukishapata kamati yako ya utekelezaji, ita baraza lingine maalum. Tuwaite watu wa ofisi ya waziri mkuu wanaotoa mikopo hiyo, tuite wataalamu wa jiji wanaotoa mikopo, au watu tupige semina kwanza. Tupige semina hapa ya siku nzima au ni ya siku mbili, watu waive kujua kwamba hivi ya mambo ukikopa alafu ukashindwa kurejesha, au ukikopa katika eneo ambalo haliendi kuwa na tija, athari yake in the future ni nini. Lakini kwa nini watu wetu wanaogopa sana kukopa? Maana mikopo hii haina riba, hata kwa wale Waislamu haina riba. Sasa unaogopa benki kwenye riba, unaogopa pia na hii isiyokuwa na riba. Unaendeleaje bila kuwa na chanzo stable cha financing? Maendeleo ni matokeo ya kutunza akiba na kuvutia mitaji. Ndio definition ya maendeleo. Savings plus attraction ya capital. Ndio unaweza kufanya mtu maendeleo.
Tuzidi kumuunga mkono wetu na mwenyekiti, tumlinde kwa nguvu kubwa, na sisi vijana ndio jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kulinda chama, ana wajibu wa kutunza chama, na mimi katibu wenu, mtumishi wa wote, niko pamoja na ninyi bega kwa bega, vijana wa Dodoma. Na jambo la mwisho, tembeeni kifua mbele, mkijua mna ambaye ni mchapakazi, mwadilifu, madhubuti na imara kweli kweli. Wajibu wetu mkubwa ni kumuunga mkono na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kututumikia kwa kasi kubwa kama anavyokwenda sasa. CCM oye! Dodoma oye!
Na niwaahidi tu kwamba nitaendelea kuwa na bega kwa bega Katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinahusu vijana, na milango yangu iko wazi, tutashirikiana. Na niwaahidi tu kwamba viongozi wote wapya wa vijana mliochaguliwa, najua mna kiu sana ya mashindano ya mipira kwenye kata zenu. Tunaanza Hombolo Jumatano, lakini tutaendelea kwenye kata zote ili kuweza kuwaweka vijana pamoja, lakini vile vile kuwaunganisha vijana kupitia UVCCM. Kwa hiyo mimi nitakuwa nanyi bega kwa bega na mtegemee msaada wangu mkubwa sana kwenu kwenye kuikuza jumuiya.